Katika sekta mbalimbali. Na athari na ushauri huu umeandaliwa kwa pamoja kati yetu sisi wataalamu wa hali ya hewa na wataalamu wa sekta husika. Tukianza na sekta ya kilimo na usalama wa chakula, athari ambayo tumeiona ni kwamba vipindi vya unyevu wa kuzidi kiasi pamoja na mafuriko vinaweza kujitokeza na kuathiri ukuaji wa mazao na miundombinu ya kilimo. Magonjwa kama vile ukungu yanatarajiwa kuongezeka na kuathiri mazao kama viazi mviringo, nyanya, ufuta na maharage. Ushauri katika sekta hii ya kilimo, wakulima wanashauriwa kuandaa mashamba, kupanda, kupalilia, kutumia pembejeo husika kwa wakati na kuchagua mbegu na mazao sahihi, kutumia mbinu bora na teknolojia za kuzuia maji kutuama shambani, ikiwemo pia kuzuia mmomonyoko na upotevu wa rutuba. Lakini pia wakulima wanashauriwa kuimarisha miundombinu ya kilimo pamoja na uvunaji wa maji ya mvua ili kudhibiti visumbufu vya mimea ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza. Kwa upande wa mifugo, sekta ya mifugo na uvuvi, athari ambazo tunaziona ni pamoja na uwezekano wa mlipuko wa magonjwa ya mifugo kama vile ugonjwa wa homa ya bonde la ufa na kuzaliana kwa wadudu wanaosambaza magonjwa vinaweza kujitokeza. Athari nyingine ni matukio ya kuongezeka kwa magonjwa ya mwani baharini na kupungua kwa uzalishaji wa mwani kutokana na kupungua kwa kiwango cha chumvi ya maji ya bahari ambayo tunatarajia kutokana na utabiri huu. Ushauri tunaotoa kwa sekta ya mifugo na uvuvi, wafugaji wanashauriwa kufuatilia mirejeo ya tabiri za hali ya hewa na ushauri kutoka kwa maafisa ugani ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza. Wakulima wa mwani wanashauriwa kulima mwani kwenye maji ya kina kirefu ili kuondokana na athari za maji ya mvua yanayokuwa yanaingia baharini. Kwa sekta ya utalii na wanyamapori, athari ambayo tumeona kwa pamoja ni wingi wa mvua unaotarajiwa katika maeneo mengi unaweza kusababisha kutuama na kusambaa kwa maji na kupelekea wanyamapori kuhama, hali ambayo inaweza kusababisha magonjwa ya wanyamapori kusambaa kwa wanyama wanaofugwa, lakini pia kusambaa pia kwa binadamu. Ushauri tunaotoa, mamlaka husika zinashauriwa kuboresha miundombinu mbalimbali katika hifadhi za wanyamapori na kujenga uelewa kwa jamii ili kupunguza athari zinazo.